Yanga umeona kwanza ushindi wa jana wa Yanga, wanasema ubingwa mtauona tu ukipita pale paredi linapita Msimbazi, lakini sio kuingia pale Msimbazi.
Yaani kinachotokea ni kwamba ushindi wa Yanga siku zote alivyokuwa KMC, ushindi wake tunaujua jinsi anavyoshinda.
Kwamba unashindaje?
Ushindi wake una mambo mengi. Ushindi wake wa mipango ndio mechi zake zile. Yanga yenyewe ni ile ile cheza siku ile na wale nani jamaa wa Arusha wale. Ndio Yanga yenyewe imecheza chukuchuku, haina dosari yoyote.
Mchezo na TRA.
Kwa hiyo ushindi ule wa jana ule amejipigia bomu mochwari, timu yenyewe ishajichokea. Timu yenyewe inajishukia daraja, wakasema waishindilie. Wenyewe wamefurahi.
Nyinyi mnasema kuona nyinyi mnavyofungwa vile na nyinyi ni chukuchuku.
Sisi mechi zetu zote ni finali. Wewe angalia tu mechi zetu zote, hakuna mechi nyepesi.
Hata hiyo mliofungwa.
Mechi zote. Hakuna mechi ambayo ya Simba inakuwa nyepesi mwaka huu. Zote zinakuwa ni ngumu sana. Mpaka imefikia hatua mpaka tukasema, he, ina maana Simba hakuna mechi ambayo ni laini. Kuna mechi uliona kama laini, tunaona kama ya Coast, lakini mwisho wa siku ilikuwa watufunge tena wao. Kwa hiyo mechi zetu zote tunazocheza Simba ni ngumu sana. Yeah.
Sasa ugumu ni wapi ambapo nyinyi mnashindwa pengine kufanya kama Yanga ambayo mnakutana na timu kama hizi hapa? Watu wanasema Simba hata wakikutana na timu inacheza vibaya itaambulia sana sana magoli mawili au moja.
Kwa asilimia kubwa Simba inakamiwa sana. Simba, yani mtu kuifunga Simba anaona raha, au kufungwa, yani kutoa sare na Simba ni raha. Kwa Simba inakamiwa mno mechi zote. Mbona unakuta mechi za Simba zinakuwa ni ngumu. Hata tulivyoenda Arusha uliona mechi na TRA. Wanafanya mpaka sherehe, umeona? Inaonyesha jinsi gani kwamba mechi zetu si nyepesi. Angalia mechi na Azam, angalia mechi na Yanga, umeona? Mechi na Yanga wametukamia kweli kweli. Na mechi ambayo kwa tushinde basi ndio kabisa ikatokea. Kwa hiyo mechi zote za Simba sisi tunazocheza hakuna mechi inayokuwa nyepesi. Zote zinakuwa nyepesi sana.
Mchezaji unaanza kuwa unyonge.
Mechi inakuwa nyepesi sana zote.
Inakuuma.
Wala haniumi. Ila tu mimi nasemea tu uhalisia kwamba ndio mechi zinakuwa hivyo.
Unaona ubingwa lakini Msimbazi msimu huu.
Ubingwa upo. Sisi tunaenda kama hatuendi, lakini kuna matarajio makubwa sana kwenda kuchukua ubingwa. Ndio maana Simba unaona mechi zake anashinda, akishinda hesabu inazidi kuongezeka. Mfano kama safari tunaiona Simba hii kwa jinsi inavyokwenda, haina wachezaji ambao wameingia dirisha dogo, wamekuja na nguvu kubwa sana. Ukiangalia Libasse, Oura, Innocent wamekuja na jambo kubwa. Kuna mtu haimbwi ndani ya Simba lakini anafanya kazi kubwa sana.
Nani?
Ture, Ismail Ture. Ni beki ambaye ametulia sana. Lakini hakuna wana Simba siona akimsema. Yeye pamoja na Drog pale nyuma amekuwa ni ukuta mgumu sana kwa sasa hivi. Ture anaonyesha jinsi gani tulimsajili. Walisema na muda mrefu hajacheza, lakini tumemuona kwamba tokea aje mpaka sasa hivi ameonekana ni nguzo na anaonekana na mechi za mikoani zilivyokuwa ngumu, lakini ameweza kuhimili. Inaonyesha jinsi gani kwamba Simba walisajili mtu ambaye ni makini zaidi. Simba wakatusajilia mtu mmoja ambaye ni makini kuliko wote ndani ya Simba, mimi sikutegemea, ni Kibabage.
Kibabage.
Kibabage amekuja na jambo jipya ndani ya Simba. Ni beki ambayo hata Yanga sasa hivi wanajuta kwa nini walimwacha. Ni beki ambaye amekuja kuleta chachu kubwa ndani ya Simba na mafanikio au magoli yote ya Simba unayoyaona anachangia kwa asilimia kubwa. Kibabage, Muligo pamoja na uwezo wake wote ule wakacheza namba zote ndani ya Simba, lakini ibidi akae benchi kwa sababu ya Kibabage.
Kibabage ni bora kuliko Mohamed Hussein.
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi Kibabage ndo best. Yaani Kibabage sasa hivi ndo beki bora sasa hivi. Mohamed Hussein sasa hivi ukimwangalia na Kibabage, Kibabage anaonekana na focus kubwa sana sasa hivi na akicheza watu sasa hivi wanatamani kumfuatilia. Ndio maana siku tukaweka siku ya Kibabage Day. Na unaona siku ile akatoa assist na penalty ikapatikana kwa kupitia yeye. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba Simba wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo wameleta chachu kubwa sana ndani ya Simba. Ukiangalia mtu kama Olemba, umeona ameleta chachu kubwa ndani ya Simba na watu ambao wameleta mafanikio. Oura, Libasse, umeona ukichanganya na kina Mwalimu na watu wamekuja dirisha dogo. Mtu ambaye ameshindwa kuclick ni yule striker tu kutoka Mbeya. Ndio kashindwa kuclick. Na hii inatokana labda kwa sababu amekuja timu kubwa amepata shock.
Mwangosi.
Inaweza Mwangosi. Kwa inawezekana siku inavyozidi kwenda anaweza akakaa sawa. Kwa hiyo wakaendelea kupewa nafasi, unampa dakika 10 za mwisho 20, mwalimu akaendelea kumwamini, baadaye angekuwa bora zaidi. Na nahisi kwa sababu hajawahi kupata goli, nahisi kitu kama hicho. Ndio inamsababishia yeye abaki katika unyonge huo. Lakini akipewa nafasi anaweza kufanya vizuri. Kama anaweza kufanya nafasi Mbeya City huko anashindwa nini?
Wanasema Selemani Mwalimu amerelax kuona yupo mwenyewe tu bila ushindani, ndio maana mashabiki mmehimiza Jonathan Sowah aweze kurejeshwa.
Hapana, Jonathan Sowah bado ni striker na ni striker mzuri, ila yeye Jonathan Sowah anakupa mechi ambazo Zile ngumu mechi ambazo kutegemea anakupa pamoja na tabia yake, pamoja na nidhamu yake, lakini ukimpa nafasi kuna game ambazo kutegemea anaweza kukupa akakuofa. Hii ndio maana Simba wameamua kumrudisha. Na hata yule atafanya kwa sababu mchezaji wa Simba alisimamishwa, na kusimamishwa kwa mchezaji ni kitu cha kawaida katika timu. Kwa hiyo kama viongozi wameamua kumrejesha, atakuja kutusaidia hata hiyo mechi tatu, atatusaidia zaidi.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.